Simba, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya dakika 90 kutamatika, Simba wamevuna alama zote tatu muhimu na kuwa na alama 60. Roger, ulikuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu. Unajua si haba, ni jambo gumu kutokana na ligi imefikia ukingoni. Kila timu inapambana kupata pointi tatu. Ukiangalia Dodoma pia hawako katika nafasi nzuri. Kuna watu ambao wanaoshuka na kuna watu ambao wanagombea nafasi. Mpaka dakika hii bingwa wa NBC tayari kishajulikana. Maana hapa kuna ushindani wa namba 2, kuna ushindani ambao watu wanaoshuka chini wanataka wajinusuru waende daraja ya kwanza. Mimi kwanza napenda kutoa pongezi kwa wachezaji wangu na kocha wangu Benchika na Samani Matola na benchi la ufundi kwa ujumla. Si haba, ni kikosi ambacho walichokipanga leo cha ushindani, wameonyesha nini ambacho wanacho, na kweli tupata pointi tatu ili kukaa katika nafasi nzuri. Bado ushindani ni mkubwa kati ya Simba na Azam. Azam nafasi anaitaka, Simba nafasi anaitaka. Kwa hiyo mtu yote ambaye anapambana vizuri anaweza kuwa namba 2.
Yoyote ambaye anapambana vizuri anaweza akawa namba 2. Namna ambavyo unavyoitazama itakuwa ni nyepesi kiasi hicho kama ambavyo unavyoitamka.
Ni ngumu. Mimi nasema ni ngumu kwa sababu gani? Azam ana nafasi, Simba ana nafasi, na kila mmoja mechi zake zilizobakia hizi anazitolea macho ili kushinda, ili aweze kuwa namba 2, ili awe katika mashindano ya klabu bingwa msimu ujao. Lakini mimi nasema hivi, mpira una mambo mengi sana ndani ya football. Ukiangalia Azam ana nafasi kubwa sana, maana Azam akishinda game zake zote zilizobakia atakuwa yeye ndio namba 2, kutokana na Simba aliruhusu magoli mengi. Lakini na Simba akishinda bado, yani hapa kikubwa zaidi tuombe dua. Sisi hapa tushinde na Azam naye apoteze hata game moja hivi, aidha asare au aidha afungwe, ili lengo letu litimie. Lakini mimi nakwambia tu wana Simba tusiwe na wasiwasi na tusiwe na pressure na tusiwe na shaka. Ligi bado ni mbichi, inaonekana ni kweli bingwa yupo, bado nafasi ya pili bado ina ushindani, lakini kutokana na ubora wa timu yangu na hizi mechi zilizobakia Mgunda zote kaamua kupambana apate pointi tatu. Inshallah Mwenyezi Mungu, kama Mungu kapanga Simba kuwa kwenda msimu ujao kwenye klabu bingwa itawezekana. Kama Mungu hajapanga sisi kushinda kwenda kwenye klabu bingwa msimu ujao, basi yote ni hali ya mpira, na yote ni hali ya mchezo, yote ni hali ya ushindani. Tukijaliwa kwenda tutaenda kwenye msimu ujao, tukijaliwa asipoenda tutajipanga katika msimu unaokuja. Lakini nitakwambia kuondoa hofu. Kila nimeona wachezaji wangu leo wana morali kubwa sana uwanjani, wanapambana. Nimeona Freddy, nimeona Barua, nimeona wote vijana wangu wote Mgunda aliwapa nafasi. Kuna vitu fulani kweli wanavionyesha. Yote ni yote. Tulipokosea msimu huu panajulikana, na msimu ujao ina maana tukishiriki kwenye klabu bingwa, uongozi wangu na mimi amani ni waelewa, ni wasikivu na vilio wamevisikia na wanataka nini katika msimu ujao. Mimi naamini tutakaa sawa katika msimu unaokuja tu.
Pa Omar Jobe, mwalimu Juma Mgunda aliweza kumpatia nafasi katika kipindi cha pili. Ulikiona kile ambacho amekionyesha?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo, kapewa nafasi, kapambana kadri ya uwezo wake, nini ambacho anacho kaonyesha. Mimi kwangu mimi naona sasa hivi wachezaji wangu wote kwa ujumla, kila mtu ambaye anapewa nafasi anaonyesha. Namuona Freddy anafunga magoli magumu kwenye mazingira magumu. Na namuona yule mwingine Barua, na wote nawaona huyo, wote nawaona, yani naona kila mmoja akipewa nafasi ya kucheza anapambana, anatetea timu yake. Yote na yote mimi nafurahi. Najua huu ni msimu tunakwenda, ni msimu wa mwisho, ni msimu ambao wa usajili. Kuna watu ambao wataondoka, kuna watu ambao watakuja. Kwa hiyo kocha Mgunda achofanya nini kuwapa na kila mmoja nafasi ili aonyeshe nini ambacho anacho, ili amvutie kocha, amvutie benchi la ufundi, ili msimu ujao aweze kubaki katika kuendelea na mashindano yetu ya NBC.
Unafikiri kitu gani kimenyanyua morali ya wachezaji wa Simba baada ya kuingia Mgunda?
Unajua, yani tuseme kila kocha ana falsafa zake. Siwezi kumsemea kama Benchika alikuwa mbaya, alikuwa labda hawezi kuishi na wachezaji. Hakuna. Benchika alikuwa ni kocha mzuri, kapambana game kadhaa ambazo yeye kashinda na ambazo alizofungwa tumeziona. Mgunda ni kocha mzuri. Mgunda ni mtu ambaye hata mwaka jana timu alipewa yeye kwenye hatua fulani ikaenda mpaka kwenye hatua ya makundi kwenye klabu bingwa. Ni mtu ambaye tunasikia anaishi na wachezaji vizuri, ni mtu ambaye tunasikia vijana wake anaishi kama vile watoto wake. Unajua wachezaji wa mpira wa football wanataka kocha ambaye yule ambaye wanashinda kama kwa utani, kwa masiala, wanataniana. Sasa Mgunda anajua jinsi gani ya kulea vijana wake kwa uredi na wachezaji wa Tanzania anawajua, na wachezaji wa nje pia anawajua. Ni kocha mzuri ambaye ana hamasa fulani ya kukufanya wewe ucheze, na neno lake moja, wewe cheza, onyesha nini ambacho unacho ili watu wakuone na watu Mpira huko katika uwanjani, ukifanya vizuri watu wengi watakuona. Wewe yaani wewe mwenyewe utajiuza na watu watakuona. Kwa ni Mgunda ni mtu ambaye ni mlezi mzuri, ni mlezi bora, ni mtu ambaye ana hamasa ndani ya wachezaji, hata nje ya mashabiki. Timu inapokuwa inafanya vibaya, hata nyie waandishi habari mkiwa mkimhoji, kuna maswali yenu ya mtego mnamhojije. Siku hizi naona kaka mjanja anagundua mapema, na ni mtu ambaye ana morali na mtu ambaye anaipenda Simba. Na nimeona kwenye Dodoma alipata nafasi ya kuzungumzia Simba kwenye shughuli ya Dodoma leo, jana siku leo kaongea vizuri. Na ni mtu ambaye hana hamasa na Simba, ni mtu ambaye Simba anaipenda. Kwa hiyo wachezaji wenyewe nao pia Mgunda wanamsikiliza na wanamtii. Ndio maana unakuta wachezaji uwanjani wanakuwa na morali kubwa, wanapambana kwa ukubwa zaidi, wanaonyesha nini ambacho kutokana na mlezi ambaye wanayo, ni mtu ambaye wao wenyewe anawalea kama vile watoto wake.
Babacar Sall anapewa dakika chache katika kipindi cha pili cha mchezo. Namna ambavyo ulivyomtazama, kiwango chake kimekuridhisha Roger?
Kijana bado mdogo, ana muda mwingi wa kucheza mpira, ni mtu ambaye ana uwezo, akapewa nafasi dakika za mwisho, kuna kitu fulani kidogo amekionyesha ambacho anacho. Mimi naamini hata kama kocha Mgunda akimpa nafasi kubwa, na mimi ataonyesha. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema labda kaingia karibu au kavurunda, hamna. Ni kijana mdogo bado ndo anajitafuta. Kwa hiyo uwezo wake tunaujua, na Simba ni timu kubwa. Simba sasa hivi ina pressure kubwa sana. Mashabiki wa Simba wanataka matokeo. Wapenzi wa Simba wanataka matokeo. Kocha naye anataka matokeo. Benchi ya fundi pia wanataka matokeo. Kwa hiyo ukipewa nafasi unakuwa kama una pressure na wewe. Kwa hiyo Mgunda akampa nafasi dakika za mwisho, kile ambacho yeye anacho tumekiona. Ni kweli ni kijana ambaye ana uwezo. Na mimi namwombea Mungu azidi kuisha, kwa sababu ni bado mdogo, ana muda mrefu wa kucheza pia mpira kwenye soka letu.
Unaweza kusema safu ya ushambuliaji ya Simba ni butu kwa hivi sasa?
Hakuna, ni wale wale. Unajua watu wanabeza sana hivyo vitu. Ukiangalia kina Fred wanafunga magoli katika wakati mgumu sana. Tukisema safu ya Simba ni butu, mimi nakataa. Tumepambana kutoka ligi inaanza na magoli yaliyofungwa tumeyaona. Kikubwa tu zaidi msimu ujao tuboreshe timu yetu, tuongezee vitu fulani mbeleni ili tupate watu ambao wanaweza wakamlisha Fredi na watu wengine ambao watakaobakia. Safu ya Simba sio mbaya, ni safu nzuri. Sema tu yatakuwa kocha Mgunda na benchi la ufundi tuboreshe timu yetu kwa ajili ya msimu ujao. Tuongeze watu ambao kidogo wana kasi, watu ambao wana uwezo ili tuweze kupata mafanikio kwenye NBC, tuweze kupata mafanikio kwenye Kabingwa na hata Azam Federation msimu unaokuja. Safu yangu mimi sio mbaya na sio butu. Wachezaji wangu mimi uwanjani wanapambana, wanajitoa, wanataka kufunga magoli. Inakuwa wakati bahati mbaya binadamu pia wanakosa magoli ya wazi, lakini ukiambia sasa safu yangu sio nzuri, nakataa. Wachezaji wangu wote ni uwanjani wanajitoa, ni jambo la kawaida katika kukosa nafasi na kupata nafasi.
Watani wenu.
Ni wakati wao, ni muda wao. Hata sisi pia tulikaa miaka 4 tukawa na shangwe na furaha, na wao pia walivumilia. Kwa hiyo kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo ni jambo ni jambo jema na ni jambo zuri, na ni muda wao, ni wakati wao. Na inatakiwa tu sisi msimu ujao mwakani tuwe na timu bora na timu ya ushindani, timu ambayo inaweza ikaleta ushindani. Mimi na imani kila wakati kila jambo kwa linatokea, ni muda umefika, ni muda wa Young Africans kuchukua mataji matatu mfululizo. Hata muda wa Simba pia ulikuwepo miaka nyuma manne mfululizo. Kwa hiyo mimi nataka tu kuambia tu uongozi wangu na benchi la ufundi pale ambapo tulipokosea, na tutakuwa msimu ujao turekebishe ili timu yetu iwe bora, iwe timu ya ushindani, ili makombe yetu yarudi na ubora wa Simba ule watu wazidi kufurahia. Hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, ni kitu ambacho kina Flageno wamekiona kina Mangungu na bodi nzima na kocha Mgunda, kama ndo kapewa miaka miwili, na maana msimu ujao tunaweza tukawa naye tutenge timu kwa Young Africans. Ni muda wa kufurahi, ni muda wao wa kusherehekea, kwa sababu walikaa benchi miaka 4 na sasa hivi na wameinuka sasa.
Shukrani sana Roger.
Asante sana.